Kama mnavyoona nyuma yetu ni vihenge maalum kwa ajili ya kuhifadhia chakula, ambao vihenge hivi vitakuwa chini ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi wa Chakula, na kwa mujibu wa mkataba ni kwamba hii kazi inatakiwa kukamilishwa kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, na kama mlivyosikia kutoka kwa mkandarasi ni kwamba mpaka sasa kazi iliyokwisha fanyika ni 69%. Sasa kwa kadiri ambavyo kazi inavyoendelea, mimi binafsi kama katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo bado sijafurahishwa na kasi ya ujenzi. Sijafurahishwa na kasi ya ujenzi katika maana ya kwamba ukitizama kwa ujumla wake kazi zilizobaki na muda uliobakia, ni dhahiri kwamba tunaweza tukashindwa kutimiza kusudio la kukamilisha hivi vihenge kabla ya wakati uliopangwa. Na hivi vihenge vikikamilika vinakusudia kuhifadhi chakula cha tani 30,000. Sasa ni kusudio ambalo nimelitoa kwa hawa wakandarasi ya kwamba sasa inatakiwa wafanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha ya kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 6 hii kazi iwe imekamilika. Lakini zaidi ikumbukwe ya kwamba kazi hii ilianza mwezi Julai mwaka 2018 na ilitakiwa kukabidhiwa kwa mara ya kwanza mwezi Januari mwaka 2019, lakini kutokana na kwamba haikuwa imekamilika, kwa hiyo ukaongezwa muda mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6. Na kwa mujibu wa mkataba ni kwamba itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 hatutaongezea tena mkataba kwa ajili ya ujenzi. Lakini kuzipo changamoto za hapa na pale ambazo hatujui baadaye tutazitatuaje, lakini la msingi mimi nitoe wito kwa mkandarasi kwamba muda tuliobakia nao ni mchache, kazi ni nyingi. Kwa hiyo tumieni maarifa yenu wakati mtakavyoona inawezekana. Fanyeni kazi usiku na mchana, hilo nao ni alternative number 1. Lakini zaidi fikirieni ya kwamba muongeze sasa vibarua na watumishi, kwa sababu kazi isipokamilika ina maana kuna vitu vingine ambavyo vitafuata. Mkataba unasema hatuongezi tena mkataba. Sasa kama tutaongeza, lazima nataka kazi tarehe 30 mwezi wa 6 imeshakamilika. Sasa inawachia kama changamoto na hiyo mtendaji wa TBA na yule mkandarasi aliopewa kazi na hizi kazi nyingine zinazoendelea, ya kwamba tuhakikishe tunafanya kazi yetu inakamilika ndani ya muda. Vinginevyo tutarudi kwenye mkataba. Mkataba unasema nini kwa mkandarasi endapo hatamaliza kazi kwa wakati? Itafika sehemu ikifika tarehe 1 mwezi wa 7, sheria mnazijua, tunaanza makato. Sasa sitaki tufike huko kwenye makato kwa sababu sisi hatutasita kukata fedha na kwamba fedha zirudi kwa ajili ya matumizi mengine serikalini. Kwa hiyo nitoe wito kwako mkandarasi, simamia watu wako, fanyeni kazi usiku na mchana. Tarehe 30 mwezi wa 6 kazi imekamilika. Na zaidi mimi nitafurahi ili nisikie kwamba kazi itakamilika kwa muda huo. Mimi tarehe 1 mwezi wa 7 nifike hapa muweze kunikabidhi kazi yangu.